Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Taarifa mimi niliona kwenye Fox News anatangazwa kuhusu ishu ya mabegi na anatajwa yeye huyo Sam Brinton. Kwa hiyo nilivyoona ile ishu ya mabegi kwamba mabegi amekamatwa na mabegi ya watu wengine sio langu, ndio sasa katika kuona zile picha ambayo anatolewa kavaa nguo zile za kike, ni nguo ambazo zimepotea zangu mimi za begi, kwenye begi ambayo limepotea 2018. Ndio nikajua kwamba hizi nguo zangu. Kwa hiyo ina maana nguo zangu na mimi inawezekana zimeibiwa, lakini siwezi kusema ni yeye kaiba, lakini kazipata wapi? Umeelewa?
Mm.
Nilikuwa najiuliza kazipataje, na hizi nguo zilipotea na begi 2018, na nazijua mwenyewe kwa sababu mimi nimefanya art, nimekata maua, nimechomeka maua, najua nimefanyaje na picha nazo.
Okay.
Umeelewa?
Yeah.
Ya, kwa hiyo lazima nijue hichi ni kitu changu. Hamna mtu anapotelewa na kitu chake. Nikaenda kupeleka ripoti polisi, polisi wakawapa kesi FBI, wakawa wanachunguza, baadaye wakanipigia mimi FBI wakasema sisi tunaishughulikia. Sawa, sasa tumeona kimya kimya kimya. Ndio mimi nikaamua kuitweet sasa, kuandika kwenye mitandao na kutoa zile nguo zangu ambazo amevaa yeye na mimi nimevaa na nyingine za show models wangu amevaa. Ndio sababu hasa kwenye Twitter ndio imezunguka dunia nzima kiasi kwamba watu wameelewa kwamba nguo zangu mimi ndo alikuwa anavaa. Ina maana alikuwa anachukua nguo za watu kuanzia miaka hiyo, sio juzi tu. Ushaona? Yaani nguo picha alizovaa, yani kwa picha ni kama 5 6 hivi nilizoziona, lakini rasmi zimepotea.
Lakini zilipotea ngapi?
Maana kulikuwa na nguo kama 40 na kitu hivi. Kulikuwa na nguo za show na nyingine zilikuwa nguo zangu. Kuna jewelry za show za African zile za Tanzania nimetengeneza, mpaka kuna jewelry nyingine kavaa nimeziona ni zangu. Siwezi kusema chochote kwa sasa hivi, lakini nikirudi huko nitaweza kujua maendeleo ya itakuwaje na atashtakiwa vipi, kwa sababu vyombo vya sheria vishaona na ushahidi na kila kitu. Kwa hiyo mimi nimewaachia wao na naamini Mwenyezi Mungu yupo. Haya yote yamekuja kwa mipango ya Mungu. Kama sio Mungu, unafikiri hata ningeona hizo nguo nani kavaa? Mahakama haijaamua kitu bado, na bado nafikiri haijasikilizwa na nini, ishasikilizwa ya wale wengine waliokamatwa majuzi, lakini yangu mimi bado ndo sasa hivi ndo nikienda, kwa sababu ilikuwa kwenye investigation.
Mm.
Siwezi kusema kabisa kwamba yeye mwizi, siwezi kumuita mwizi kwa sababu sina hakika. Mimi nimeona kavaa nguo, sijamuona akiiba begi. Kwa hiyo yeye ndo atakayeeleza huko kwenye vyombo vya sheria kapataje zile nguo kuzivaa,
Ni kitu gani ambacho kimekufanya ukaamini kwamba zile nguo ni za kwako?
kwa sababu nimetengeza piece moja moja tu, na mimi najua mimi nguo naitengeza mwenyewe, naichora mwenyewe, naikata mwenyewe, naishona mwenyewe. Utaacha kujua nguo yako kweli? Alafu sio moja wala mbili, ni print ambayo nilitengeza print hizo nguo kama 20 hivi, print moja za kutoka kwenye Lady Red Fashion Show. Kwa hiyo ameshazivaa hizo hizo, amevaa kama aina 3 aina 4. Kwa hiyo that means atakuwa lilo begi atakuwa anajua yeye siri yake. Kwa sababu basi kama nikanunua basi angevaa moja, mbili, lakini zishakuja piece kama 5 6, imagine.